Mwalimu bwana, kama tulivyoongea,
Ndio.
nimejitahidi kupambana pambana huko mtaani pamoja na michango na viharakati vyangu vya hapa na pale, imenisaidia kupatikana 100,000 bwana. Sasa sijui naweza nikakuhesabia nikupatie.
Ndio. Nimekuamini kama ulivyojiaminisha, kwa hiyo haina haja. Ni kuwa waache kufanya mambo ya kutembea na wake za watu, sio wake tu, hata kuiba, wizi, mambo mbalimbali ambayo wanawakuta vijana katika jamii huko. Ni waache ili watafute maisha yao. Umeelewa? Tumewekewa sisi kwa ajili ya kusaidia binadamu, si kuwaumiza. Kwa hiyo inapotokea tatizo, mtu anapoumia, binadamu anapokuja na tatizo lake, inakupaswa tu ufanye umsaidie ili kuonesha discipline na kutengeneza heshima. Sogea. هذا فخير معشور ديسم هذا لله كدن الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
Yes, mtazamaji wa Feti Media, ni siku nyingine tena tumekutana hapa hapa ndani ya Feti Media. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa ambayo ndugu zetu wanakutana nayo. Mbele yetu hapo ni kijana Shafii ambaye aliweza kufanyiwa tukio moja hivi ambalo lilitokea kufanyiwa na Mpemba. Kwa hiyo dakika ya mwisho tuliweza kumpeleka kwa mtaalamu na akaweza kutibiwa. Ni jambo gani ambalo ametuitia leo, na leo siku ya leo tupo tena kwa mtaalamu. Ngoja kwanza tumsikilize kwa ufupi ili tujue. Vipi kaka?
Bwana, kama kawaida ndugu yangu.
Za siku.
Safi bwana.
Wakumbushe wafuatiliaji wa Feti Media hapo unafahamika kama nani na
Kama nilivyowaambia bwana, mimi naitwa Shafii. Kitu kingine nachopenda kuwashukuru ndugu zangu ambao naishi nao mtaani, wameweza kunisaidia ile swala letu la kupata kamchango kidogo kusudi kukamilisha jambo letu lilonikuta.
umeshika bahasha hapo ndo umekuja kuleta.
Bwana, hii bahasha ina chochote kitu.
Hapo umebeba kiasi gani?
Hapa nina kama laki hivi blaza. Laki nayo.
Umechangiwa na majirani.
Majirani zangu hapa leo. Na bora nisogee kwanza kwa mtaalamu hapa kidogo nipunguze.
Okay. Hiyo na vipi kwa upande wa Mpemba unawasiliana naye?
Mpemba nawasiliana naye, ila kwa yeye na deni lake kama deni lake ambayo ni 800,000. Ambayo hiyo ndamlipa yeye kama yeye, ila kwa mganga huku nimeambiwa kama 450,000.
Hizo pesa zote utaweza kweli kuzikamilisha?
Ndajitahidi tu blaza, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Ndajitahidi hivyo hivyo.
Una vipi lakini kwa upande wa maendeleo yako?
Maendeleo yangu mi fresh, ila bado sijaanza kutumia.
Tumia nini?
Umbile langu bado nasubiria ikae fresh.
Yaani kivipi hapo mimi sijakuelewa.
Yani si unajua vitu vilipotea. Kwa hiyo baada ya kurudi sijatumia tena.
Hujajaribisha.
Naogopa kwanza.
Lakini si nasimama.
Kwa hiyo kusimama huko bado, labda asubuhi dakika 2 inasimama afu inalala tena.
Ni kwa nini unaogopa?
Bwana, nishajifunza mke wa mtu sumu bwana, si unajua blaza.
Kwamba katika pita pita zako zote hujaona wanawake wengine ambao sio wake za watu.
Si unajua hata kujua ile vipengele kwa sababu sasa hivi kila mwanamke unaweza kukutana naye akwambia bwana mimi na mtu wangu, kwa hiyo sitaki tena hicho kitu kijirudie. Leo hii nimesamehewa, nimerudishiwa jinsia yangu, ila mwisho wa siku unaweza ukafanya unakutana na kitu kikubwa kushinda hata hiki blaza.
Lakini wewe mwenyewe ulikiri kwamba yule mwanamke alikwambia kwamba ni mke wa mtu na wewe ukajaribu kumtongoza.
Na hata sasa hivi kuna baadhi ya mademo kuwafuata ziwe hakuna mwanamke ambaye hana mtu.
Kwa
Naogopa bro, naogopa.
Sasa hapa sijajua utaratibu hapa tunafanya.
Hapa labda tujaribu kumpigia hodi hapo, sijui upo.
Okay. Kumbe nawe ndio umeishia hapa nje kama mimi.
Mimi ndo ingia na sijaingia, naona alikuwa na mtu, sasa sijajua yule mtu alishatoka, maana nilienda dukani mara moja hapa.
Nikajua wewe umeingia, kumbe kuna
Labda tujaribu kumcheki hapa.
Na ni kwa nini umeamua kunipigia simu na usije wewe kama wewe?
So unajua afu hela yenyewe ni mbeba kidogo, lazima naye ndugu yangu uwepo, tusaidiane kama tulikuwepo toka mwanzo wa matatizo mpaka hivi tunaelekea ukingoni. Nikaona sio mbaya kukucheki na uje unisaidie.
Okay. Basi sawa. Twende, mimi nikajua hapa pengine umeongea naye hapa.
Hamna bwana. Nimcheki ila alikuwa na mtu nimeenda dukani, labda ngoja kwa tumcheki saizi hapa. Anaweza kawa mwenyewe.
Tumpigie hodi hapa.
Mwalimu. Hodi.
Karibu.
Nashukuru. Yupo.
Yes, mtazamaji wa Fetty Media, tumeweza kuruhusiwa kuingia ndani.
Mwalimu.
Sasa hizi
Salama, karibu.
samani tumekuja tena na kamera.
Ndio.
Tusamehe kijana wetu hapa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Karibuni.
Asante sana.
Mwalimu bwana, kama tulivyoongea,
Ndio.
nimejitahidi kupambana pambana huko mtaani pamoja na michango na viharakati vyangu vya hapa na pale. Imenisaidia kupatikana 100,000 bwana. Sasa sijui naweza nikakuhesabia nikupatie.
Ndio. Nimekuamini kama ulivyojiaminisha, kwa hiyo haina haja. Na kama umeleta mzigo basi inshallah jambo la kheri.
Basi asante.
Si ungehesabu hili.
Namwamini kwa sababu alikuja kwa imani basi.
Au labda unaweza ukaangalia tu, labda kuna chochote kitu.
Pesa zipo, pesa zipo. Pesa zipo inshallah.
Okay.
Imetimia inshallah. Kamilika. Kamilika vizuri.
Ndio. Umemwamini kijana.
Kijana nimemwamini kwa sababu alikuja mara ya kwanza tukampokea. Kwa hiyo wala hakuna tabu kwa sababu amekuja kutekeleza kama nilivyomwambia.
Samani kidogo, lakini samani nitakuwa kama nakuingilia kazi yako.
Wala hakuna tabu.
Nataka niulize hapo, nimeona kuna vitu kwa nachora hapo.
Hii ni ramli ya mtu shikeli tunaita kumtazama mtu, kumwangalia matatizo yake.
Aha, ya maana kwa muangalia kijana au kuna mtu ametoka.
Kuna mtu nilikuwa namtazamia, alinipigia simu nikawa namtazamia hapa. Na nyinyi bahati nzuri mkawa mmefika basi.
Kwa hapo mtu akiwa na matatizo alikwambia
Wengine namtazamia ramli yake. Nakuwa namwambia bwana kitu fulani kinachokusumbua, kuna moja hivi na hivi na hivi, kaza wa kaza basi. Lazima umtazame mtu kwanza. Sio mtibie tu, lazima utazame. Kwa nilikuwa namtazama mtu alafu ndo ndipo nimwambie kinachomsumbua. Kwa nimegundua basi na nyinyi ndo mmefika. Ndio.
kijana wetu tumefika naye hapa, lakini ameleta kitu kidogo. Mimi kwa naomba nimuombee.
Ndio.
Maana tunafahamu kwamba hali ya maisha na amesaidiwa na wananchi wa mtaa wake. Tulikuwa naomba baba kidogo ungempunguzia kama itawezekana. Samahani.
Kwa sababu amelijua kosa lake na alomfanyia au kumfanyia jambo au kukusudia ameshamsamehe. Kwa hiyo nadhani pia kaleta mzigo wangu japo nusu, lakini mimi pia ni muombe radhi pia, kwa sababu kuomba radhi kwa sababu si ya kufanya ubaya, kwa sababu ya mtu ambaye alikuja nikamfanyia kazi, basi nimemsamehe kijana wangu.
Nashukuru sana.
Nimemsamehe kiasi alichopata, awape tu sadaka watoto, kama atapeleka majuzuu madrasa basi sadaka.
Usikie.
Cha kwanza mimi niseme nashukuru. Nashukuru sana.
Nashukuru sana Ustaz, nashukuru.
Wala usijali, kuwa na amani. Mshukuru ni Allah, ila tupeleke sadaka kwa sababu ya jambo hilo. Na kuna dawa nitakupatia kwa sababu ya hiyo hali yako irudi katika uhali wake wa kawaida.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu najua upo katika hali lakini haipo katika hali ya kawaida.
Ndio, ni kweli.
Kutokana tuliahidiana swala la pesa hii ulete ndo jambo lile kama zamani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa vizuri basi.
Sasa
Ina maana hilo jambo utamfanyia sasa hivi hapa.
Jambo nitamfanyia saizi mradi akae katika hali ya usawa. Kwa sababu jambo lake limerudi lakini halijakuwa katika hali kama mwanaume anavyotakiwa awe.
Ndio maana mwenyewe amejaribu kunielezea.
Kwa lazima tumfanyie hiyo, basi itakuwa vizuri. Sahara.
kwa hiyo na kingine bwana mwalimu, micho kwa naomba, maana toka ili jambo imekuta sasa hivi nina wasiwasi na wanawake. Umeona? Na wasiwasi na wanawake. Kwa hiyo sasa sijui unaweza ukanisaidiaje, naogopa hiyo hali isije kanirudia tena.
Sasa inabidi kijana utafute mke uoe inshallah. Utafute mke uoe. Maana Muislamu kishafikisha umri kama wako unatakiwa uoe.
Ndio hivyo sasa kumpata, maana unaweza kukuta ndo kama hivyo, wanawake wengi wanaweza kuambia bwana mimi mke wa mtu, mimi mke wa mtu, mara mimi na mtu wangu. Sasa naogopa hichi kitu kisiche.
Mabinti wapo wa kuoa.
Sasa ndio nilikuwa naomba tu nisaidie angalau hata na mimi nipate.
Basi inshallah nitakuombea dua, Allah atakufanyia wepesi.
Ndashukuru sana.
Inshallah, inshallah.
Nashukuru sana mwalimu.
Sawa sawa. Vijana wengi wanakuja kusababia matatizo yako ya wanawake, lakini wala hakuna tabu.
Sawa.
Tuko pamoja inshallah.
Sawa, nashukuru sana.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Sogea. هذا فخير معشور ديسم هذا لله كدن الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. هذا الدعاء هذا Man tasalamu ni ana madhumuni ya kumkalisha mja huyu katika kumweka sawa. Wa kuliani shaulila kushotoni taire mtuabika wali mtuabika Suleimani bin Daud alayhi salatu wasalam wa hadhiri. Shime ilaikum falme zote za majini pwani, shime ilaikum falme zote za majini bara. Dayosam hadha lillahi kaidun Allah bi'ashur dayosam hadha fakhr. In hadha fi salimna min albarai hada khairub ashrafatu sababatu alayka salam. بأطعم هذا في فلم جن كرامة الله في نعمة يا الله ودف خيروب في العشور في الموجود الله دف خيروب إن شاء الله تعالى. إن شاء الله دف خيروب وعشور هذا.
Hii
Utachukua mafuta ya nazi utakuwa unapaka.
ndio. Huku.
Unapaka na mafuta ya nazi siku tatu inshallah.
Sawa.
Unaelewa?
Ndio.
Lakini ya asili sio ya dukani.
Sawa.
Utachukua mafuta ya nazi utakuwa unapaka basi. Inshallah kila kitu kitakuwa vizuri.
Na hayo samani, na hayo mafuta nazi anapateje?
Mafuta ya nazi yapo ya asili yanauzwa masokoni, ambayo tayari yashatengenezwa vizuri, sio yale ambayo kutiwa kemikali, hapana. Yapo ya nazi ambayo tayari yashatengenezwa yanauzwa. Akienda sokoni yanapatikana.
Na kuhusu kama nilivyokuambia kwa bwana, mimi sitaki tena ile swala lijirudie.
Ndio.
Naweza labda Mungu anaweza akanijalia nikampata mtu au nikampata mpenzi. Nahitaji yani hichi kitu kisinirudie tena.
Aha.
Ndio.
Sawa, nitakupatia dawa utakuwa unatembea nayo basi utapata mke ambaye unataka. Lakini usifanye uhuni.
Ndashukuru sana. Sawa.
Unaelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Inshallah.
Takupatia hiyo dawa.
Sawa.
Sababu dawa nyingine nafanya kwa siri, kwa hiyo sio mpaka mambo ya kamera. Kwa hiyo nitakufanyia hilo jambo inshallah, basi itakuwa vizuri inshallah.
Sawa sawa, mimi ndakushukuru mganga. Asante mwalimu, asante sana.
Inshallah, kwa sababu nilikuja na ndugu yangu hapa, mkaja ametoka huko kwa ajili ya kufanya hili jambo, basi inshallah mimi nimekusamehe na yule ndugu yako alokuleta naye kakusamehe kwa moyo mmoja, basi inshallah.
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Na kingine yule bwana yeye alikuwa anataka gharama zake 800,000 arudishiwe. Sasa sijui unaweza ukanisaidiaje hapo labda.
Kwa sababu umeshaleta huku pesa, basi hakuna tabu.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe hawezi akananiliwa.
Hakuna shaka. Hawezi. Kila kitu.
Samahani, mimi kwa upande wangu naona angejaribu kuongea naye kwa upande wake. Au wewe na yeye kidogo mna maelewano.
Tuna maelewano kwa sababu ndio nilofanya hilo jambo, kwa hiyo ina maana na uwezo wa kuzungumza naye kama namsamehe kijana kwa sababu kajua kosa lake na kakuomba radhi. Unajua hata mwenyewe Allah mwenyewe anasamehe. Kwa hiyo Mungu angekuwa atusamehe sisi viumbe wake wote kila kosa tunalolifanya hapa duniani, ingekuwa tunapata adhabu. Lakini mwenyewe amesamehe kwa moyo mmoja wa dhati, basi sisi nani? Binadamu wenzetu ni kumsaidia. Hizi ni elimu tu ambazo mwenyewe au ni karama, lakini ndio hivyo inshallah. Basi hakuna tabu yoyote. Kijana nimemruhusu huyu afanye kazi zake inshallah vizuri.
Basi mimi niseme asante mwalimu, nashukuru.
Inshallah. Inshallah.
Kama itatokea tena tatizo lolote basi nitakuwa upande wako, nitakimbilia kwako.
Wala hakuna tabu, karibu sana. Mimi nipo hapa ndo ofisini kwangu na kazi zote nafanya hapa inshallah.
Nashukuru sana mwalimu.
Inshallah, karibu. Kheri.
Na kuhusu hiyo nahisi umesema uhitaji mambo ya kamera.
Utasubiri pale nitakupatia dawa.
Sawa, nashukuru.
Sawa.
Yes, mtazamaji wa Fetty Media, sisi tunasema tunashukuru sana kwa kumsamehe kijana, maana tuweza kuona kijana alikuwa anateseka sana na hatukuweza kumtupa mkono. Tunashukuru kwa kutuunga mkono. Tunashukuru sana, tukutarajia kitu kama hicho.
Inshallah wala hakuna tabu, nimemuonea huruma kijana kwa sababu ndugu yake alofanya ile jambo amekuja, basi jambo lenye kukamilika, wala hakuna tatizo lolote.
Basi tunashukuru. Labda kama una ushauri kwa watazamaji wetu ambao pengine labda wanapitia vitu kama hivyo.
Ushauri wangu kwa watazamaji au wenye kufanya haya majambo ni kuwa waache kufanya mambo ya kutembea na wake za watu, sio wake tu, hata kuiba, wizi, mambo mbalimbali ambayo wanawakuta vijana katika jamii huko, ni waache ili watafute maisha yao. Umeelewa? Tumewekewa sisi kwa ajili ya kusaidia binadamu, si kuwaumiza. Kwa hiyo inapotokea tatizo, mtu anapoumia, binadamu anapokuja na tatizo lake, inakupaswa tu ufanye, umsaidie ili kuonesha discipline na kutengeneza heshima kwa mtu. Kwa hiyo tumefanya kutengeneza heshima kwa mtu aliyekuja na jambo lake, ili mradi kuwaelimisha vijana wote au watu wote wanaofanya mambo mabaya.
Basi mimi nikushukuru sana. Na imani hapa tukitoka hapa na mwenyewe hapa nitakuja hapo niangalizie hapo. Naona unasema unaangalia matatizo ya watu.
Wala hakuna taabu, na tuzama vizuri tu.
Basi nikushukuru sana. Yes, mtazamaji wa Fetty Media, kama ulivyoona mtaalamu wetu amesamehe. Ni kitu kikubwa sana alichokifanya. Binadamu inatakiwa tusameane, na hata katika maandiko yameandikwa hivyo. Kikubwa tu nikukumbushe kusubscribe hapo chini na usisite kutufuatilia katika vipindi vyetu vingine vingi. Asante.